Kamati ya muda inayosimamia uanzishwaji wa taasisi ya Maalim Seif Sharif Hamad inayoitwa Maalim Seif Foundation imeandaa mkutano wa siku 2 wenye lengo la kuyaenzi maisha na nyakati za kiongozi huyo utakaofanyika katika hoteli ya Golden Tulip iliyopo katika uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume visiwani Zanzibar kuanzia tarehe 5 hadi 6 ya mwezi Novemba mwaka huu wa 2021. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa kwa vyombo vya habari na Ismail Jussa kwa niaba ya kamati ya muda ya taasisi hiyo, kongamano hilo la aina yake litakuwa likifanyika kila mwaka kwa lengo la kusherehekea na kukumbuka mchango wa kiongozi huyo wa kipekee ambaye alitumia sehemu kubwa ya maisha yake kuitumikia Zanzibar, Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla. Mkutano huu wa kwanza utakuwa chini ya mada inayosema Maalim Seif, Umoja na Maridhiano katika ujenzi wa Zanzibar na Tanzania Mpya. Wazungumzaji katika mkutano huo wa siku 2 watakuwa watu mashuhuri kutoka ndani na nje ya nchi, wakiwemo wale ambao wamefanya kazi kwa ukaribu na kiongozi huyu wakati wa enzi za uhai na uongozi wake. Maalim Seif kwenye enzi za uhai wake na uongozi wake alisimamia kwa dhati bila ya kutetereka yale aliyoyaamini kwenye maeneo ya demokrasia, uhuru, haki, utawala wa sheria, umoja, maridhiano, mageuzi, maendeleo ya kiuchumi pamoja na ustawi wa watu.
Kama kweli tunataka nchi iendelee, lazima tufanye kazi pamoja. Hayo ndiyo mantiki kwa nini tulifikia nini maridhiano. Najua kila mmoja na chama chake, najua wengine hawana vyama, lakini kwa yote sisi ni Wazanzibari. Kwa hivyo maksudi, na naanza ziara hizi, nimeanza hapa mkoani, nitamaliza wilaya zote za Pemba. Nikimaliza nakusudia kufanya kama hivi kwa wilaya zote za Unguja. Na nimefanya hivyo kwanza kwa sababu nataka sote tujue kwamba Zanzibar ni yetu sote. Hakuna mwenye hati miliki ya Zanzibar. Sote Wazanzibari tumo katika dau moja. Dau hili likienda mrama na kuzama, tutazama sote. Wala tusidanganye kwamba kuna mtu anaweza akapona. Dau likienda vizuri, basi safari sote tutafika salama. Kwa hivyo, la mwanzo ambalo naomba sana Wazanzibari wenzangu tulijue kwamba sote sisi ni Wazanzibari na tunaunganishwa na Uzanzibari wetu. Hilo ndilo ambalo linatuunganisha.
Maalim Seif ambaye alizaliwa tarehe 22 Oktoba mwaka 1943 kisiwani Pemba, amewahi kushika nyadhifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar mara mbili, waziri kiongozi, waziri wa elimu katika serikali ya mapinduzi Zanzibar pamoja na dhamana nyingine kadha wa kadha.